Hatimaye Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY akubali yaishe, ahitaji mazungumzo kati yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na timu yake. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY sasa yuko tayari zaidi kufanya mazungumzo na Urusi huku msimamo wa Ukraine ukiendelea kudorora. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la The Washington Post ambalo limeripoti. Kulingana na gazeti hilo, wanadiplomasia wa nchi za Magharibi wamehisi kwamba kiongozi wa Ukraine amekuwa wazi zaidi kuanza mazungumzo na Urusi hata kama vikosi vya Moscow vimeshachukua asilimia 20 ya Ukraine na hakuna uwezekano wa kuachia eneo lolote wanalolidhibiti kwa sasa. Kwa hivyo ZELENSKY amesema kuwa Urusi itaalikwa kwenye mkutano ujao wa amani ambao Ukraine inapanga kuuandaa. Kiev imeashiria umuhimu wa kumaliza mzozo huku Urusi ikipata mafanikio katika medani ya kivita. Gazeti la The Washington Post limeandika, Kiev imekataa mara kwa mara mipango ya amani na upatanishi kutoka nchi za tatu, ikisema itakuza tu kile kinachojulikana kama fomula ya ZELENSKY. Mwishoni mwa Septemba, kabla ya kuondoka kwa safari ya Marekani, ZELENSKY alisema alikuwa na aina fulani ya mpango wa kuongeza shinikizo kwa Urusi ambayo ingewasilisha kwanza kwa kiongozi wa Marekani Joe Biden. Baadaye mkuu huyo wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak alifafanua kwamba mpango huo utawasilishwa kwa raia wa nchi hiyo bila maelezo nyeti baada tu kuonyeshwa kwa washirika wa magharibi wa Kiev. Hata hivyo, mpango huu uliowasilishwa kwa Biden haukuzaa matunda. Baadaye wiki iliyopita alienda Ujerumani ambako kulikuwa na mkutano wa viongozi wa Ulaya pamoja na Marekani. Hata hivyo, viongozi hao ni pamoja na wengi kutoka katika jumuiya ya NATO. Aliwaeleza mpango huo, lakini hata kabla ya kufanikiwa lolote, jambo la ZELENSKY likawa halijafanyiwa kazi. Mnamo Juni 14, Rais wa Urusi Vladimir Putin katika mkutano wa Wizara ya Mambo ya Nje aliweka masharti ya nchi hiyo kusuluhisha hali ya Ukraine. Miongoni mwao ni kuondolewa kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine kutoka Donbas na Novorossiya na kukataa kwa Kiev kujiunga na NATO. Aidha, Urusi inataka vikwazo vyote vya magharibi dhidi yake viondolewe na kuitaka Ukraine ijitolee katika hali ya kutofungamana na upande wowote na kutokuwa na nyuklia. Kiev imekataa mpango wa amani wa Urusi. Kufuatia uzinduzi wa uvamizi wa Ukraine katika eneo la mpakani la Kursk mnamo Agosti 6, kiongozi huyo wa Urusi alisema haitakuwa na maana kufanya mazungumzo na serikali inayoshambulia raia. Hata hivyo, Urusi iliweka wazi kwamba endapo nchi za magharibi pamoja na NATO zitaamua kuipa Ukraine silaha za kuishambulia hadi katika taifa lake, kwa maana hadi kufika katika maeneo ya ardhi ya Urusi, ni wazi nchi hizo zitakuwa zimechokoza vita, na hivyo kiasi ambacho kitatokea ni Urusi kuwasha taa nyekundu ya kutumia makombora ya aina yoyote ambayo ni hatari. Hata hivyo, makombora hatari zaidi kwa Urusi ni makombora ya nyuklia ambayo wengi wamekuwa wakihofia wakati huu. NATO mara kadhaa imekuwa ikitamani kuiruhusu Ukraine kutumia makombora hayo. Hata hivyo, katibu mkuu wa wakati huo Bwana Jens Stoltenberg alisema kwamba inapaswa Ukraine kutumia makombora ya ATACMS na Storm Shadow hadi katika ardhi ya Urusi, lakini yote hayo ni kutokana na amri itakayotolewa na Marekani pamoja na Uingereza juu ya kurusha makombora hayo. Hata hivyo, nchi zote hizo mbili kwa maana ya Marekani pamoja na Uingereza zimeingia katika woga wa kuiruhusu Ukraine kutokana na kauli za rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin juu ya namna ambavyo angeweza kufanya mashambulizi katika ardhi za nchi hizo mbili. Hata hivyo, Urusi ingawa imekuwa ikitoa maelezo pamoja na vitisho, haikuwahi kushambulia nchi yoyote katika kipindi hiki cha vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Hata hivyo, katika nchi ambazo zimeonyesha kushawishiwa na kuisaidia kwa kiasi kikubwa nchi ya Ukraine ni pamoja na Marekani pamoja na Uingereza, lakini pia na mataifa mengine ikiwemo Ujerumani. Ujerumani ina makombora yake ya Taurus, lakini imekataa kutumwa kwake huko nchini Ukraine, lakini imeeleza kwamba itatoa pesa na silaha zingine isipokuwa makombora hayo tu ambayo yangeweza kurushwa moja kwa moja hadi katika ardhi ya Urusi. Bado rais huyo wa Ukraine anatapatapa. Wakati huu aliamini pengine uwepo wa mataifa mengine yangeweza kuishawishi Marekani na kuweza kupatiwa ruksa ya kutumia makombora hadi katika taifa la Urusi.
Lakini imekuwa tofauti na wakati huu ambapo alikuwa akikataa kufanya mazungumzo yoyote na Rais Putin, ni wakati ambapo anakubali kwa mara nyingine tena baada ya kukosa kile alichokuwa akihitaji. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ikiwa Ukraine itakosa silaha ndani ya mwezi mmoja, basi inaweza ikapigwa kwa kiasi kikubwa ndani ya wiki moja tu. Wakati huu nchi za magharibi zinaendelea kutuma silaha huku Urusi ikiendelea kufanya mashambulizi kila upande wa taifa hilo la Ukraine. Lengo la Urusi ni kuhakikisha inachukua maeneo yote ambayo inayadhibiti na kwamba Ukraine inapaswa kuondoa wanajeshi wake waliopo mpakani mwa Urusi, lakini pia kuondoa wanajeshi wote ambao wapo katika maeneo ya Urusi, hasa katika yale yaliyochukuliwa kwa maana Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.